Miaka zaidi ya 1000 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, tukio zito linatokea katika nchi ya Misri. Farao mwenye umri mdogo kabisa anazikwa na mazishi yake yanafanyika kwa haraka kabisa, tena bila heshima kama wapewayo wafalme. Lakini pia jina lake linafutwa katika historia ya mafarao wa Misri. Kwa miaka zaidi ya 3000, historia ya utawala wa farao huyu imekuwa ikipuuzwa. Lakini kabla hatujaendelea, turudi nyuma kidogo. Mwaka 1313 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, mtoto mdogo wa miaka 8 tu anapewa ufalme wa Misri. Na ilikuwa ni katika wakati mgumu sana wa watu wa Misri baada ya baba mzazi wa kijana huyu kufanya makosa yaliyopelekea miungu kupata hasira na kushusha adhabu katika nchi ya Misri. Hivyo baada ya mfalme huyo kupotea, mfalme mpya anatakiwa kuapishwa mara moja kutoka katika familia ya kifalme. Haijalishi umri wake, ikiwa yeye ni damu ya kifalme, anatakiwa kutawazwa mara moja na kuwa mfalme wa Misri kabla nchi haijaingia katika mgogoro wa kugombea kiti cha ufalme. Na hapo hapo akapewa jina la Tutankhamun, jina lake likimaanisha picha inayoishi ya mwezi, ikiwa ni heshima kwa miungu mikubwa ya Misri. Kama ilivyo kwa wafalme wote duniani, haijalishi umri ulionao, lazima utafutiwe mke wa kumwoa. Vivyo hivyo, Tutankhamun akatafutiwa msichana mrembo atakayeweza kuwa naye awe mke wake. Kutokana na vigezo walivyochunguza na hali halisi ya nchi ya Misri ilivyokuwa, wazee wakafikia uamuzi kuwa mfalme huyu mtoto amuoe dada yake wa tumbo moja aitwaye Ankhesenamun. Kutokana na umri wake, mfalme huyu mdogo hakuweza kupinga wala kutoa neno juu ya maamuzi ya wazee ambao pia ndio watakuwa washauri wake kwa kipindi chote atakachokuwa mfalme. Kutokana na umri wake, hakuweza kupinga wala kutoa neno juu ya maamuzi ya wazee hao ambao pia ndio watakuwa wakifanya maamuzi mpaka kijana huyo atakapokuwa na umri wa kufanya maamuzi yake ya mambo yake binafsi, lakini pia na mambo yanayohusu nchi ya Misri. Maamuzi haya waliofanya wazee kwamba kijana huyu mdogo amuoe dada yake yalikuwa ni muhimu sana, kwani hawakutaka maofisa wa Misri waanze kuingia katika vuguvugu la kuandaa mabinti zao kwa ajili ya kuolewa na mfalme. Hivyo kwa kuwa kijana huyu atakuwa ameshapata mke, basi maofisa hawa watakuwa wakiangalia zaidi mambo ya maendeleo. Lakini kwa muda wote huu mtu pekee aliyekuwa akifanya maamuzi na kuendesha nchi ni jenerali wa majeshi aitwaye Aye, ambaye mambo yote yalifanyika kutokana na amri yake. Kwa maslahi ya nchi ya Misri, ujenzi wa hekalu kubwa la miungu ilikuwa ni muhimu zaidi, kwani ilikuwa ni alama ya mwanzo mpya wa utawala unaoheshimu mamlaka ya miungu. Lakini kwa mfalme huyu mdogo, jambo muhimu lilikuwa ni kumjengea tanuli ambalo vitu vya thamani vilitakiwa kufichwa kwa siri ili mfalme atakapokuwa mkubwa vimsaidie kuendesha maisha yake bila kujali hali ya nchi itakavyokuwa. Miaka ikazidi kwenda, mfalme Tutankhamun akazidi kukua na mke wake Ankhesenamun akapata ujauzito, akatarajiwa kujifungua watoto ambao bila shaka wangeendeleza ukoo wa kifalme. Muda ulipofika wa kujifungua, Ankhesenamun hakufanikiwa kupata watoto. Watoto walifia tumboni mara mbili mfululizo. Licha ya vitoto hivi kufariki, lakini mazishi yake yalifanyika kwa heshima, kwani ilikuwa ni damu takatifu ya kifalme. Hivyo Tutankhamun alikuwa akifanya mazishi ya watoto hao kama ambavyo mfalme mwingine angefanya mazishi ya mtoto wake aliye na umri mkubwa. Muda wote huo Tutankhamun alikuwa ni kivuli tu katika kiti cha ufalme, lakini nguvu kubwa na maamuzi na utawala ilikuwa ikitoka kwa washauri wake na hasa zaidi kiongozi wa majeshi Jenerali Aye. Kutokana na kwamba Tutankhamun alikuwa akishakuwa na umri mkubwa, alianza kupata shauku ya kutaka kutawala nchi kama mfalme. Lakini mamlaka haya hakufika nayo mbali, kwani katika mwaka huo huo mfalme huyo alifariki. Japokuwa mpaka hivi leo sababu za kifo chake bado hazielezeki. Wapo wanaoamini kwamba mfalme huyo aliuawa na washauri wake, lakini wengine wanaamini alipata ajali. Kutokana na maendeleo ya teknolojia yaliyopo hivi sasa, mabaki ya mwili wa mfalme huyo yalipofanyiwa uchunguzi, ilionekana kwamba mfalme huyo alikuwa na jeraha kwenye sehemu ya mguu, na jeraha hilo linaonekana ni la maambukizi fulani. Kwa hiyo inawezekana mfalme huyu alipewa sumu. Kutokana na kwamba mfalme huyu pamoja na mke wake Ankhesenamun hawakuwa na mtoto, hivyo hakukuwa na mtu ambaye angerithi ufalme huo. Hivyo Mshauri wa mfalme na jenerali wa majeshi Aye akatakiwa kukichukua kiti cha ufalme mara moja, lakini kwa kuwa kulikuwa na malkia, hivyo mfalme huyu mpya akamrithi mpaka mjane Ankhesenamun, licha ya umri wake kuwa mdogo sana. Lakini pia kuna maandiko yalikuwa yanadai kwamba Ankhesenamun alikuwa na umri kama wa mjukuu wake wa Jenerali Aye. Wakati mfalme huyu kijana anafariki, tanuli alilokuwa ameandaliwa ili kuhifadhi mali zake lilikuwa bado halijaisha, hivyo hazina zilikuwa bado hazijawekwa. Hivyo ikatakiwa tanuli lingine lililoandaliwa kwa ajili ya Jenerali Aye litumike kama sehemu ya kuhifadhi mwili wa mfalme marehemu Tutankhamun. Mwili wa mfalme Tutankhamun uliwekwa na vitu mbalimbali ambavyo ilihisiwa mfalme huyu atavihitaji katika maisha yake ya baadaye ambayo yataendelea baada ya maisha haya duniani. Hivyo vitu mbalimbali kama vitanda, mitumbwi, dhahabu, silaha, makochi, ngao pamoja na vipodozi viliwekwa pamoja naye katika tanuli hilo. Mfalme huyu hatambuliki sana kwani hakuwa na muda mrefu katika madaraka, hivyo hakupata hata nafasi ya kuchongewa masanamu kama ilivyo kwa wafalme wengine wa Misri. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata habari pamoja na stori mbalimbali.